Ashokile kaya. Atemo kuza kutolewa kono. Atemo kuza kutolewa kono. Ashokile kaya, ashokile kaya. Ashokile kaya, ashokile kaya. Ng'wenoyo mkono hano.
Achia maisha yake. Hapa hakuna roho itajificha. Achia maisha yake kwa jina la Yesu, achia maisha yake. Ninakuvuruga kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye. Kwa jina la Yesu ninapeleka moto juu yako, napeleka moto juu yako. Wale
Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana. Inua mikono yako tena mbele za Bwana, sema Bwana Yesu, sema tena Bwana Yesu, nauleta moyo wangu na nafsi yangu na maisha yangu mbele yako. Naomba rehema, naomba neema yako, niangazie Bwana nuru ya uso wako katika maisha yangu. Bwana Yesu, ukaniinue na kunibariki kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen. Pigie Bwana Yesu makofi. Fungua katika kitabu cha Marko sura ya 6. Marko sura ya 6 mstari wa 17 mpaka 22. Nguvu ya wakati. Biblia inasema, kwa maana Herode mwenyewe alikuwa ametuma watu akamkamata Yohana akamfunga gerezani kwa ajili ya Herodia mkewe Filipo ndugu yake, kwa kuwa amemwoa. Kwa sababu Yohana alimwambia Herode, si halali kwako kumwoa mke wa nduguyo. Naye yule Herodia akawa akimvizia, akataka kumuua asipate. Maana Herode alimwogopa Yohana, akimjua kuwa ni mtu wa haki mtakatifu, akamlinda. Na alipokwisha kumsikiliza akafadhaika sana, naye alikuwa akimsikiliza kwa furaha. Hata ilipotokea siku ya kufaa na Herode sikukuu ya kuzaliwa kwake, alipowafanyia karamu wakubwa wake na majemedari na watu wenye cheo wa Galilaya. Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 8, Biblia inasema, kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu, wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa, wakati wa kuua na wakati wa kupoza, wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga, wakati wa kulia na wakati wa kucheka, wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza, wakati wa kutupa mawe na wakati wa kukusanya mawe, wakati wa kukumbatia na wakati wa kutokumbatia, wakati wa kutafuta na wakati wa kupoteza, wakati wa kuweka na wakati wa kutupa, wakati wa kurarua na wakati wa kushona, wakati wa kunyamaza na wakati wa kunena, wakati wa kupenda na wakati wa kuchukia, wakati wa vita na wakati wa amani. Bwana Yesu asifiwe. Uandike na maandiko haya yatakusaidia kufuatilia ujumbe huu. Mwanzo sura ya 15, huenda tukayasoma huko mbele. Mwanzo sura ya 15 mstari wa 13 mpaka 16, na Wafalme wa Kwanza sura ya 21 mstari wa 17 mpaka mstari wa 29. Kumbuka ujumbe unasema nguvu ya wakati. Bwana Yesu asifiwe. Funika macho yako niombe. Bwana Yesu, wewe ni Mungu uliye mwaminifu. Tuko hapa tuyasikie yaliyotoka kwako. Sema na mioyo yetu, sema na kila mmoja wetu juu ya majira na wakati wa maisha yetu, ili Bwana tukaweze kufanikiwa.
Asante Mungu, maana umekusudia mema katika maisha yetu. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Haleluya. Mimi ni mhubiri, si mwalimu sana, lakini utajitahidi kufuatilia ujumbe na kushika yale maandiko. Ndio maana tunasema tunahimizana mara kwa mara juu ya kusoma Biblia. Haleluya. Maisha ya mwanadamu yamegawanyika katika wakati au majira ya aina tatu. Kuna majira au wakati wa namna tatu katika maisha ya mtu anayeishi hapa chini ya jua. Bwana Yesu asifiwe. Nitakwambia tu hicho kipande, alafu tutaenda kuendelea na ule ujumbe ambao Bwana anataka tusikie leo. Maisha yako yamegawanyika katika maeneo matatu au katika nyakati tatu. Wakati wa kwanza tunasema ni maisha ya mtu na Mungu. Kuna wakati wa maisha ya mtu na Mungu. Wakati wa pili ni wakati wa maisha ya mtu peke yake. Maisha yako wewe ukiwa peke yako. Na wakati wa tatu ni wakati wa maisha ya mtu katika mikono ya adui zake, au tunasema wakati wa mtu na shetani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kila mwanadamu anapita katika nyakati hizo tatu, na mimi nitakwambia kwa haraka haraka tu ili uweze kujua namna ambavyo nyakati hizo zimegawanyika. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza tukachukulia mifano kwa watu wachache ambao watakusaidia kuona hicho ambacho ninakuambia. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mmoja Yusufu akiwa ni mtumishi wa Mungu na ameota ndoto njema za baraka katika maisha yake, alipita katika nyakati hizo tatu. Haleluya. Alipita katika nyakati hizo tatu. Kabla hajaanza kupita katika nyakati zile, Bwana alimpa maono ya kwamba Mungu ana wakati ambao atatembea naye. Alimpa maono katika ndoto ya kwamba kuna wakati ambapo mimi Mungu nitajidhihirisha katika maisha yako na wewe utakuwa mtu mkubwa. Kwa hiyo yeye alishika yale maono, akashika zile ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Akaanza safari yake ya maisha na imani. Wakati mmoja alikuwa kwenye mikono ya Ibilisi na shetani akapanga kumuua. Aliwatumia ndugu zake wakawaza kumuua. Yeye alikuwa na nia njema ya kwenda kuwaangalia wape chakula, lakini wao walipomuona wakasema, muone yule bwana wa ndoto anakuja, na tumuue tumtupe katika birika mojawapo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ule ulikuwa ni wakati mbaya sana katika maisha yake. Ulikuwa ni wakati ambao alikuwa kwenye mikono ya watesi na adui zake. Baada ya wao kubishana juu ya jambo hilo, hatimaye walimuuza kwa Waishmaeli waliokuwa wanasafiri wafanya biashara, akaenda Misri. Wale Waishmaeli wakamuuza katika nyumba ya Potifa, akakaa hapo kama mtumwa. Wakati huo uliisha akiwa gerezani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kipindi ambacho alikuwa na vita vikubwa sana. Alikuwa na vita vikubwa sana ambavyo wakati anaota ndoto havikuwepo hivyo vita. Haleluya. Wakati anaota ndoto ilikuwa ni wakati tu wa maisha yake mwenyewe. Shetani hakuwa anahusika na pambano maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Shetani hakuwa anapigana naye, wala udhihirisho wa nguvu ya Mungu Kuwepo wakati huu. Alichunga wanyama, alikaa na baba yake, alitembelea ndugu zake, alifanya kila kitu. Lakini ghafla wakati ukabadilika. Sema wakati ukabadilika. Biblia inasema alipoona maono, alipopata ndoto za mapenzi ya Mungu katika maisha yake, shetani akaingilia kati, akawaza kuangamiza maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Akapita katika wakati huo, na mwisho ukaja wakati wake na Mungu. Haleluya. Mwisho ukaja wakati wake na Mungu. Mungu akamtoa gerezani akamweka kwenye nyumba, kwenye kiti cha Farao. Bwana Yesu asifiwe. Akawa waziri mkuu. Huo ndio unaitwa wakati wa Mungu katika maisha yake, ambayo Mungu alitenda mambo makubwa katika maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Kila mwanadamu ana nyakati hizo tatu. Haleluya. Wakati mmoja Yesu alipozaliwa, alilelewa, akakaa, akafundishwa, akakaa, akafuata maisha yake ya kiroho. Ikafika wakati ambao ni wakati wa shetani katika maisha yake. Ule wakati wa mwanzo ulikuwa ni wakati wake na Mungu, akamtumikia Mungu, akaponya wagonjwa, akafanya miujiza mingi. Lakini wakati ukabadilika. Yesu anawaambia wale waliokuja kumkamata, je, mmekuja kunikamata wenye panga na marungu kama mnyang'anyi? Sikuwa pamoja na ninyi hekaluni kila wakati na kila saa, hamkunikamata, lakini huu ndio wakati wenu. Yesu anasema huu ndio wakati wenu na saa na wakati wa ulimwengu wa giza. Anawaambia wale waliokuja kumshika. Anawaeleza sababu ni kwa nini wanamshika. Ni kwa sababu majira imebadilika. Haleluya. Wakati mmoja alinena katikati yao, wakajaribu kumshika wakashindwa. Biblia inasema maana wakati wake ulikuwa bado. Kwa hiyo kama kuna mtu anajaribu kukushika wakati ukiwa bado, hawezi kufanikiwa. Hawezi kufanikiwa. Atafanya kila anachoweza kufanya, lakini hatafanikiwa kukushika, maana wakati wako wa kuwa mikononi mwao haujafika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu alikuwa na wakati wake na Mungu. Haleluya. Baada ya safari yake kuisha, akasema ninaenda kwa Baba na mimi nitakaa pamoja na Baba hata milele na milele. Huo ulikuwa ni wakati wake wa tatu, na maisha yako yanapita katika majira hizo na katika nyakati hizo, kila wakati usisahau. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati una nguvu, na nitakwambia kwa nini. Majira ya mtu ina nguvu. Haleluya. Yaani ikifika wakati wa wewe kuinuka, ikifika majira ya Bwana kuyainua maisha yako, hata wafalme wangepinga, haitawezekana. Hata wenye mamlaka wangekataa, haitawezekana. Hata waganga wote wangehama kuzimu wakaja duniani, haitawezekana. Ikifika majira ya kuinuliwa kwako, haleluya, haleluya. Ikifika majira ya kuinuliwa kwako, kila jambo lililoumbwa na Mungu linahusika. Haleluya. Kila ambacho Mungu alikifanya kinahusika katika wakati huu. Wananielewa? Wananielewa? Majira yako ya kuinuka yakifika, mbingu zitakubariki, jua litakubariki, nyota zitakubariki, ardhi itanena mema juu ya maisha yako. Kila mwanadamu anayekupenda na anayekuchukia atakubariki. Haleluya, haleluya, haleluya. Wakati unageuza mambo yote yaliyoumbwa na Mungu ya kuangalie wewe. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Biblia inasema wakati ule ulipofika wana wa Israeli watoke katika nchi ya Misri, hakuna namna ambayo Farao angeweza kuzuia. Hakuna, hakuna, hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Kila kilichoambiwa kwa habari ya wana wa Israeli kilisikia, ikiwa ni chura, vyura walisikia. Haleluya. Maji
Ya mto wa Naili yalisikia. Haleluya, haleluya. Chawa walisikia. Haleluya. Hata giza lilisikia. Haleluya. Kila kilichoambiwa habari hiyo kilisikia. Haleluya, haleluya, haleluya. Wakati wako ukifika, hata mlozi au mti uliokauka utazaa matunda, utatoa malozi. Haleluya. Sikiliza nikwambie, ikifika majira ya kuinuliwa kwako, hakuna atakayekataa. Haleluya. Hakuna atakayebisha. Haleluya. Hata wachawi watapiga saluti. Glory to God. Haleluya, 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 haleluya. Majira ya Bwana ikifika juu ya maisha yako, hakuna mganga, uganga wa kawaida unakataa. Haleluya. Siku moja nabii mmoja aliachiliwa awalaani Israeli. Kila aliposimama ili alaani ilikataa. Biblia inasema hakuna uganga juu ya Yakobo wala hakuna uchawi katika Israeli. Haleluya. Na yule mganga alisema nitamlaanije mtu ambaye Bwana hakumlaani. Haleluya. Hawa jamaa wamebarikiwa na Bwana, njia yao imenyoka, maisha yao yamejaa nuru na uwezo wa Bwana. Hawalaaniki, hawagogeki. Hawa ni Israeli, ni kama simba aliyejilaza katika manyasi. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Ninatamani mwanamke mmoja anayesema mimi ninaungoja wakati wangu na Bwana, mimi ninangoja zama zangu na Bwana, mimi ninangoja majira yangu na Yesu. Kila jambo lililopinda litanyoka. Haleluya. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana. Sikiliza, Yesu alisema kila mlima, ikifika majira yako ndugu, kila mlima utashushwa. Haleluya. Na kila bonde litajazwa, na mahali paliko haparuza patanyooshwa. Maana hiyo ndiyo majira ya Mungu kuinua maisha yako. Bwana atawaunganisha Watanzania, ataunganisha Wahindi, ataleta Wajerumani, ataleta Wazungu, ataleta Waamerika, ili mradi mapenzi yake yatimie, ili mradi maisha yako yainuke, ili mradi kusudi lake litimie katika maisha yako. Haleluya! Wakati wako na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja alijua wakati akasema, watanishika, watanipiga, wakisha kumaliza watanisulubisha, alafu nikisha kufa kwa muda wa siku 3 nitakaa kwenye moyo wa nchi. Alafu akasema baada ya siku 3 nitainuka. Anazungumzia power, nguvu ya majira. Haleluya, nguvu ya wakati. Haleluya, haleluya. Yaani baada ya siku 3 ile kaburi ilisema haiwezekani kukaa na huyu mtu, haiwezekani kukaa na huyu mtu. Haijalishi kaburi na nguvu namna gani, lakini majira ya Bwana wewe kutoka utatoka. Majira ya Bwana wewe kuinuka utainuka. Hakuna kaburi itakayekuzuia, hakuna mganga atakayekuzuia, hakuna shetani atakayepingana mashauri ya Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Yeye ni majira. Sikiliza, ikifika majira yako na Bwana, hata wale maadui, sikiliza, ngoja nikwambie, wakati wako wewe na maisha yako, utaomba, utafunga, utamtafuta Mungu, utaweka nadhiri, utatoa sadaka, utajifunza uadilifu. Huo ndio wakati wako wewe na Mungu. Haleluya. Yaani ni majira ya kwako wewe, maandalizi ya moyo wako wewe, kujipanga kwako wewe. Ndio maana tunafunga, ndio maana tunamtafuta Mungu. Wakati fulani utakuwa katika wakati ambao utapita katika majaribu. Hebu ngoja nikwambie habari ya kitu fulani. Nisaidie maiki. Nikwambie habari ya kitu fulani. Haleluya. Ninataka nikwambie kitu fulani ukielewe. Bwana Yesu asifiwe. Umesoma kwenye Biblia habari ya mtu mmoja anaitwa Ayubu. Na ya kwamba Ayubu huyu Wakati wake, ule wakati wake alimcha Mungu, akatoa sadaka, akafanya hichi. Hata Biblia inasema Bwana akasema huko duniani hakuna mtu aliye kama Ayubu. Maana ulikuwa ndio wakati wake, ni majira yake. Haikuwa Mungu amemtuma. Mungu hakuwa amemtuma Ayubu atende mema. Mungu hakuwa amemtuma Ayubu atoe sadaka hata juu ya watoto wake, hakutumwa. Lakini yeye mwenyewe alijihimiza katika Mungu. Haleluya. Alienda kwenye mikesha, haleluya. Alifunga na kuomba, haleluya. Akatoa sadaka. Hii ni majira alimwambia Mungu, niangalie mimi nilivyo. Mimi kama mimi, si kwa msaada wako tu Mungu, lakini vile umeniumba ninakupenda. Vile umenileta duniani ninakupenda. Vile umeniumba ninakupenda. Nitakutolea wewe sadaka, nitakuandama wewe, nitakupenda wewe. Ayubu alifanya hivyo, sijui wewe unafanyaje wakati wako. Haleluya. Hapo mbele kitambo kidogo majira ikabadilika. Shetani akamtaka Ayubu na shetani akapewa Ayubu. Ayubu katika mikono ya adui. Biblia inasema ya kwamba yalimjia mabaya mengi Ayubu, lakini mabaya yale yalipokuja juu ya Ayubu, Ayubu alipoulizwa vipi, akasema nilitoka kwake uchi na mimi nitarudi tena uchi, wala sijali chochote. Haleluya. Hata pamoja na hayo alisema sitamkufuru Mungu kamwe, sitamkufuru Mungu. Yeye ametoa na yeye ametoa, na jina la Bwana lihimidiwe. Huo ulikuwa ni wakati wa shetani katika maisha ya Ayubu. Haleluya. Biblia inasema shetani alienda kwa Bwana akamwambia, kwani huyu Ayubu yuakucha bure? Yaani huyu jamaa anakuabudu bure, si ni vile umemzingira umembariki? Na Mungu akamwambia okay, yuko mikononi mwako. Binadamu yoyote kuna wakati ambao atakuwa kwenye mikono ya Ibilisi. Umewahi kusikia habari ya mtu mmoja mwenye nguvu sana, mwenye upako sana duniani, anaitwa Yesu? Huyo mtu, haleluya. Yesu wakati mmoja Biblia inasema aliongozwa na Roho kwenda nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Yesu akiwa kule nyikani, moja ya kitu ambacho shetani alifanya, maandiko yanasema shetani alimuinua. Hebu sema alimuinua. Sema tena alimuinua. Akampeleka mpaka kwenye kilele cha hekalu, akamsimamisha pale. Sikiza, shetani alimuinua Yesu, akamuinua, alimbeba. Kuna wakati unakuwa kwenye mikono ya adui. Unajua shetani, Yesu ana upako eh? Lakini hii ilikuwa ni majira ingine. Aliinuliwa akawekwa pale juu, na Ibilisi akamwambia, sasa sikiliza, nimeshakuweka hapo, kama kweli jitupe chini. Kwa nini? Kwa sababu imeandikwa ya kwamba yeye Mungu atakuagizia malaika zake watakuchukua katika mikono yao, usije ukakwaa mguu wako katika jiwe. Maana mahali pale palikuwa na mawe mengi, akamweka juu ya kinara cha hekalu. Ngoja nikwambie, umewahi kujua jinsi ambavyo Yesu ana upako na nguvu, lakini mbona yuko katika mikono ya mtu ambaye ni mbaya, tena si pepo shetani, tena si mchawi, shetani akamuinua. Huo ulikuwa ni wakati. Hebu sema wakati. Sema wakati. Hizo Yesu alizipangua zikaisha. Haleluya. Na ghafla Biblia inasema majira yakabadilika, malaika wa Mungu wakashuka wakaja kumtumikia. Wakati ukabadilika, malaika wa Bwana wakashuka wakaja kumtumikia. Na Biblia inasema baada ya hapo akainua wale wa Mungu wake akaingia Kapernaumu. Miujiza aliyoitenda Kapernaumu, kila mmoja alishangaa, maana majira imebadilika. Haleluya, haleluya, majira imebadilika. Akapiga miujiza ya maana. Alipoenda nyumbani kwao akamwambia, ala, tumesikia habari ya yale uliyotenda Kapernaumu, uyatende na hapa. Haleluya, haleluya. Ninaongea na watu ambao wanataka kujua wakati wao. Kama uko kwenye majira yako, mche Mungu, mtafute Mungu. Kama uko kwenye wakati wako, jiandae, jipange. Ukiwa kwenye mikono ya adui, sikiliza nikwambie, amini yale ambayo Bwana alisema juu ya maisha yako. Amini juu ya maono ambayo Bwana alikuambia. Amini juu ya ndoto ulizoota za Mungu.
Haleluya, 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 haleluya. Mambo yakibadilika utakuja wakati wa Bwana. Ikifika majira ya Mungu katika maisha yako. Ninaongea na mtu, sijui ni aina gani ya majira unapitia. Sijui je, uko kwenye mikono ya Ibilisi? Je, unapitia majira yako mwenyewe unajiandaa kujipanga kwa ajili ya Mungu, au uko kwenye wakati wa nani? Uko kwenye wakati wa aina gani kwenye maisha yako? Haleluya, haleluya. Binti ambaye alikuwa wamemsusa, hawataki kumuoa wala wamuangalie. Ikifika majira ya Bwana watagongana. Yaani majira ya Bwana ikifika, hakuna atakayemwangalia sura yake, hakuna atakayeangalia miguu yake imepinda, hakuna atakayeangalia elimu wala wembamba. Watagongana katika ulimwengu wa roho, watakuja katika ulimwengu wa mwili. Kila mmoja atamtaka huyo mtu, maana ni majira ya Bwana juu ya maisha yake, ni wakati wa Mungu juu ya maisha yako, na kila jambo baya limegeuzwa, na mema ya Bwana yanakujilia, na mbingu zinakubariki, wanadamu wanakubariki, hata anayekuwazia mema mabaya yanageuka kuwa mema katika jina la Yesu Kristo. Ikifika wakati wa Bwana, Biblia inasema anaandaa meza mbele yako machoni pa watesi wako. Si kama hawatakuwepo, watakuwepo, wataona live. Haleluya. Sikiliza, wengine wanajua, wanaweza wakasema, Mungu siniue wale wananichukia, Mungu siue wale maadui wangu. Biblia haisemi hivyo. Hata vile wapo hawatazuia baraka ya Mungu juu ya maisha yako. Hata kama wapo hawatazuia mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako. Sikiliza nikwambie, uwepo wao haumzuii Mungu kubariki maisha yako. Haleluya, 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 haleluya. Mwambie jirani yako, nitabarikiwa mbele ya macho yao. Haleluya. Na wale wote wanayekuchukia watapiga magoti, watakuomba, watakusihi, ngawa wapate kipande cha mkate. Haleluya, haleluya. Mtu mmoja, Biblia inasema jina lake Yefta. Huyu jamaa alikuwa amezaliwa na Gileadi, baba yake alikuwa anaitwa Gileadi, na yeye huyu kijana alikuwa amezaliwa na kahaba, maana Gileadi alimzaa katika uasherati. Biblia inasema hata ndugu zake walimchukia na wakamfukuza Yefta aondoke kwenye nyumba ya Gileadi ili asiweze kurithi mahali pale. Moja ni kuambia, akaondoka akatangamana na watu mabaradhuli, watu waovu, akawa kiongozi wao. Wakati mmoja wana wa Amoni walikuja kwenye vita ili wapigane na Gileadi, na wazee wa Gileadi wakamkumbuka Yefta. Nyakati zimebadilika. Haleluya. Ninaongea na watu ambao Bwana anaenda kubadilisha majira yao leo. Wao Bwana anaenda kubadilisha majira yao leo. Ule wakati mbaya wa shetani umefika mwisho, na wakati wa Bwana unaenda kuinuka juu ya maisha yako. Wakati wa Bwana unaenda kutokea juu ya maisha yako. Majira ya neema inaenda kuja, yatakuja kabla hujayaita. Haleluya. Ni wakati wa maisha yako kuinuka, ni wakati wa maisha yako kushaini, ni wakati wa kufanikiwa. Haleluya, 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 haleluya. Nami nilikuwa katika roho, Bwana akaniambia kuna watu ambao ninaenda kubadilisha wakati wao, majira yao inaenda kubadilika, wakati wao unaenda kubadilika, wakati wao unaenda kubadilika. Mbingu zitakuwa wazi kwa ajili yao, mbingu zitakuwa wazi kwa ajili yao. Na mimi nakuambia, huenda ni wewe. Bwana amenituma niseme na maisha yako. Bwana amenileta niseme na maisha yako. Maisha yako yanaenda kuinuliwa wakati una nguvu. Haleluya, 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 haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza nikwambie, hata mama mjamzito anaweza akasumbuliwa sana, lakini hiyo majira huwa inapita. Haleluya. Anaweza akapata shida mno, lakini miezi 9 ikifika hakuna kungoja. Hata angekuwa kwenye stendi ya basi hakuna kungoja.
Hata angekuwa mahali ambako hakuna position nzuri, hakuna kungoja. Baraka itakujia hata kwenye daladala, hakuna kungoja. Kama vile mama mjamzito, hata angekuwa stendi, hakuna kungoja. Hata angekuwa nyumbani, hakuna kungoja. Hata kama hospitali ni mbali, hakuna kungoja. Hata kama daktari hayupo, hakuna kungoja. Ni lazima atajifungua. Haleluya! Na wako mahali hapa ambao wanaenda kuzaa katika ulimwengu wa roho, ni majira yao ya kujifungua watoto wao. Baraka yako inaenda kuzaliwa. Haleluya! Baraka yako inaenda kuzaliwa. Haijalishi uko katika majira namna gani, umejipanga ama la. Kabla, sikiliza, majira ya Mungu si wewe unajipanga, ni Mungu amejipanga kwa ajili yako. Haleluya, haleluya. Ndio maana wakati ule wana wa Israeli walitembea jangwani, wingu liliwaongoza, nguzo ya moto, yaani kila kinachohitajika kinakuja. Mana inakuja, maji yanakuja, hata kuna mwamba mgumu, ni wakati wao. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Na kitu chochote ambacho hakitakubariki kwa wakati ule kitakuwa kimelaaniwa. Biblia inasema wakati mmoja Yesu akiwa anatembea akafika mahali akauona mtini, na yeye alikuwa na njaa. Ilikuwa ni wakati wake na Bwana. Haleluya, haleluya. Akauendea ule mtini akakuta hauna kitu, akawaambia come on, maadamu majira hii kunilisha hata kula mtu hapa. Haleluya, haleluya. Wale ambao hawatakubariki kwa wakati huo watakuwa wamelaaniwa, watakuwa wamelaaniwa. Wewe utakuwa muhuri ya Mungu, utatembea na baraka za Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Nasema tena haleluya. Waliokuchukia watakujia. Haleluya, haleluya. Naongea na mtu ambaye majira yake yanaenda kubadilika. Naongea na mtu ambaye wakati wake unageuka katika ulimwengu wa roho. Hivi ninavyoongea, naona majira ya mtu inabadilika. Naona wakati wa mtu unabadilika. Naona uwezo wa Bwana juu ya maisha ya mtu. Kwa kitambo kirefu umekaa kwenye aibu, aibu inaondoka, aibu inaondoka. Sikiliza, kitambo kirefu Yusufu alikuwa na karama ya kutafsiri ndoto, na alifanya hiyo kazi hata haikumfaidia. Hata gerezani alifanya ile kazi ya kufasiri ndoto haikumsaidia. Hata alifasiri angalau impe breakthrough, imtoe tu gerezani pale, ikagoma. Haleluya. Lakini kuna siku ambayo Farao aliota ndoto, na nataka nikwambie, kwa majira ya Mungu ikifika, karama na kile kipawa unachokidharau, unachokiona ni kidogo ndani yako, kitazaa matunda makubwa. Unajua, huenda Yusufu alisimama mbele ya Farao akajua ni yale yale. Mbona nitafsiri kule gerezani hawakunitoa? Alijua ni yale yale. Ngoja nimwambie Farao ndoto yake haraka haraka, nirudi zangu gerezani. Farao, uliochoota ni hichi na hichi na hichi, ndio ndoto yako ni moja. Na huenda anamwambia haraka haraka ili huyu jamaa yule askari jela amrudishe gerezani haraka. Ngoja nimwambie huyu mkubwa, maana hakutarajia chochote, hakutarajia chochote, hata si chochote, hata kutoka ndani hakutarajia. Alitafsiri ndoto kama kawaida, arudi zake jela. Alipomaliza kutafsiri ndoto akaambiwa kitu cha ajabu sana. Akaambiwa huyo mtu unayemtaka awe mkuu ili afanye hiyo kazi unayosema ni wewe. Haleluya. Unajua kwa nini hakuwa na matarajio? Maana ile nchi haikuwa yake. Ile nchi haikuwa yake. Halafu yeye mwenyewe alikuwa hana elimu hiyo, wala alikuwa hajulikani katika elimu za Misri. Hakuwa na digrii yoyote. Lakini akaambia hayo yote unayosema wewe utakuwa wa pili kutoka mimi. Farao akamwambia. Haleluya, haleluya. Katika namna usiodhani, hicho unachokidharau ndani yako kidogo sana kitazaa matunda ya ajabu. Haleluya. Majira, nazungumzia majira ya Bwana katika maisha yako. Nasema majira ya Bwana katika maisha yako. Wasomaji wa Biblia wanajua wakati Mariamu alipokuwa amekaribia kumzaa Yesu, na maandiko alisema kwamba Kristo anazaliwa wapi?
Kristo anazaliwa wapi? Bethlehemu ya Yuda. Wakati huo Mariamu yuko wapi? Yuko huko Galilaya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unajua ilipofika majira karibu yule mama azae, ghafla Kaisari akasema watu wote wahesabiwe. Yaani siasa ikabadilika, siasa ya dunia ikabadilika. Jamani, watu wote wahesabiwe, na kila mtu Mchaga arudi kwao, Msukuma arudi kwao, kila mmoja arudi kwao, huyu arudi kwao, na yule arudi kwao, na yule arudi kwao, na yule arudi kwao, na Yesu pamoja na Yusufu waende. Haleluya! Yaani Mungu aligeuza siasa ya nchi nzima na dunia nzima ili Masihi azaliwe Bethlehemu ya Yuda. Haleluya! Bwana atageuza siasa ya nchi hii ili wewe ukae kwenye nafasi aliyokuweka. Haleluya! Mambo yakabadilika na Yesu akaenda akazaliwa mahali alikotabiriwa kwamba atazaliwa. Haleluya, haleluya. Haijalishi imebakia dakika ngapi, mambo yanaweza kageuka kwa usiku wa leo. Mambo yanaweza kabadilika usiku wa leo. Mambo yanaweza kageuka usiku wa leo. Mambo yanaweza kabadilika usiku wa leo. Haleluya, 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 haleluya. Mtu mmoja ambaye anasema hakika hayo ni mimi, Bwana atageuza uteka wangu. Haleluya, haleluya, haleluya. Wakati una nguvu, wakati una nguvu. Biblia inasema Herode alitafuta kumuua nani? Kumuua Yohana. Asiwezi. Sikiliza hilo neno, asiwezi. Kwa nini? Kwa sababu mfalme Herode alimlinda. Kwa nini alimlinda? Alijua kwamba yeye ni mtu wa haki tena mtakatifu. Akamsikiliza kwa furaha, mara nyingi asikiliza mafundisho yake, alimpenda, akamlinda kinyume cha Herode, mwanamke ambaye alikuwa amemuoa, ambaye aliwaza kumuua Yohana. Haleluya! Lakini majira ilibadilika mahali. Biblia inasema hata ulipofika wakati wa kufaa, kwamba kuna wakati ambao hili jambo ambalo huyu mama alishindwa kwa kitambo alilifanikisha kwa njia rahisi mno. Haleluya! Yaani alifanikiwa kwa njia rahisi mno. Alikuwa tu ndani kwake anaendelea kukatakata kachumbari, ghafla akaja binti akamwambia, sikiliza mama, mfalme amesema niombe jambo lolote ninalotaka. Yule mama akasema, oh, huu ndio wakati. Ehe, huu ndio wakati. Ulikuwa unamsukuma sana mtu ukashindwa kumwangusha, lakini ghafla ukampata ni mlevi. Ehe, yaani kabla hujamgusa atakuwa ameshafika chini. Haleluya, haleluya. Yule mama akamwambia yule binti, nenda kamwambie tena, usimwambie kimya kimya, chukua microphone mbele ya hiyo hadhara ya watu, mwambie, mfalme, viapo vyako vidhibitike, ninataka kichwa cha Yohana hapa katika kome. Biblia inasema mfalme akafadhaika, akasononeka, lakini kwa sababu ya viapo vyake akaamuru Yohana akate kichwa. Yule mama hakuwa na sime, hakuwa na silaha yoyote. Ghafla Biblia inasema yule binti akaletewa kichwa, akakichukua akampelekea mama yake. Yaani hakufanya kazi yoyote, lakini ulikuwa ni wakati. Hebu sema wakati. Ulikuwa ni wakati. Haleluya. Wakati ndio ulifanya huyu mama afanye hii kazi ngumu kwa njia rahisi. Wakati. Haleluya. Sikiliza, nakwambia kuhusu wakati. Amen. Wakati mmoja Nabii Eliya alihangaika kwa kitambo kirefu cha unabii wake kwa habari ya wana wa Israeli. Walikuwa wamepotoshwa, walikuwa wamefundishwa mafundisho ya Baali, hata karibu nchi nzima ilishamgeukia Baali. Bwana Yesu asifiwe. Na kila wakati Eliya alikimbia kwenye mashimo, kwenye mapango kujificha kwa habari ya mtu mmoja anaitwa Ahabu aliyekuwa mfalme wa nchi. Bwana Yesu asifiwe. Ahabu akataka shamba la Naboth kwa sababu Tu lilikuwa jirani naye, akalitaka hilo shamba. Nabothi akakataa. Jezebeli akamuua Nabothi kwa hila, akamwambia Ahabu, nenda akachukue shamba. Bwana akamwambia nabii, nenda ukutane na Ahabu, maana ametoka ili atamalaki lile shamba. Alipofika pale akakutana na Eliya Mtishbi. Eliya akamwambia, umeua ili utamalaki? Na yeye akamjibu akamwambia, je, umenipata yeye adui yangu? Akamwambia, nimekupata, maana umejiuza nafsi yako ili utende maovu juu ya Bwana. Akamwambia, sikiliza, wewe utakufa, na kama vile ambavyo mbwa walilamba damu ya Nabothi, ndivyo atakavyoilamba damu yako mahali hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Unajua huyu jamaa alikuwa mfalme. Amen. Alikuwa ni mfalme na aliyapokea yale maneno, yalikuwa ni maneno magumu, akasikitika, akasononeka, akajivisha nguo za magunia, akatubu. Bwana akamtokea yule nabii akamwambia, jambo hili sitalifanya kwa wakati wake. Amesema wakati wake, ila wakati wa mtoto wake nitalifanya. Unaona wakati umebadilika. Ehe, yani kuna wakati amepewa period fulani ya amani ambayo haitatokea hiyo kitu, lakini akasema wakati wa mwanaye nitaleta maovu haya juu ya nyumba ya Ahabu. Na yule nabii alimwambia Mungu hatakuachia hata mtu mmoja. Haleluya. Wasomaji wa Biblia wanajua Ahabu alikuwa na watoto 70 alipokufa. Aliacha watoto 70. Na siku moja mtu mmoja alitiwa mafuta anaitwa Yehu. Haleluya. Yehu akaenda alipomuua Jezebeli, akatafuta vijana wajumbe, akawatuma kwenye ile nyumba ya mfalme Ahabu. Akawaambia, akawatuma wale wajumbe, nendeni mkawaambia hao wanaolinda nyumba ya mfalme wamchukue mmoja wa watoto wake wamtawadhe ili awe mfalme, waipiganie nyumba ya bwana wao kinyume cha mkono wangu. Haleluya, haleluya. Huyo alikuwa ni Yehu. Wale watu waliposikia maneno ya Yehu wakasema, hapana, huyu bwana ameua wafalme wawili, haiwezekani, hatuwezi kupigana. Wakatuma habari ya amani kwamba hatuna uwezo wa kupigana na wewe, wewe tuko chini ya mamlaka yako. Na Yehu akawajibu akawaambia, kama hivyo ndivyo, kesho asubuhi ninataka vichwa 70 vya watoto wa Ahabu hapa, mkusanye mafungu mawili kesho asubuhi. Haleluya! Huyo ni nguvu ya wakati. Sema nguvu ya wakati. Asubuhi mfalme akafungua mlango akakuta rundo la vichwa 70 vya watoto wa Ahabu, wana wa mfalme, hawana vichwa, vimeletwa. Nguvu ya wakati. Haleluya, haleluya. Nasema tena haleluya, haleluya. Bwana yuko tayari kutembea na wewe kwa viwango ambavyo hujawahi kufikiria. Haleluya. Hawa adui unaopigana nao leo unaona huwezi kupigana nao, kuna siku ambao utawapuliza wataenda kama kipepeo, maana majira itakuwa imebadilika. Haleluya. Wakati utakuwa umebadilika. Haleluya. Na hii ni majira ya Bwana katika maisha yako. Wako watu ambao Mungu anaanza kutembea nao tangu anaposikia ujumbe huu. Utaanza kuona mambo ambayo hujapata kuyaona. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Musa alijaribu kuwaokoa wana wa Israeli, hata aliua mtu. Umeelewa? Hata aliua mtu, lakini kwa sababu haikuwa wakati alishindwa, akakimbilia Midian, akakaa miaka 40. Ulipofika wakati wa Bwana, hebu sema wakati wa Bwana. Si ni Biblia inasema aliona tu kijiti. Eh? Labda vile alikuwa anamjua Farao, alitegemea ili Mungu awatoe wana wa Israeli, itakuwa Mungu apange jeshi kubwa sana. Haleluya. Lakini aliona tu kijiti kinawaka mahali akiteketei, akaenda kukiangalia, na Bwana akamwambia, vua viatu vyako, maana nchi uliyokanyaga ni takatifu. Akavua viatu mbele ya hicho kijiti. Hicho kijiti kikamwambia, Bwana, mimi ni Mungu wa Ibrahimu na Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo, ninakutuma ukawatoe hao watu. Musa alishtuka akasema, unasemaje? Akamwambia, nataka ukawatoe watu wangu watoke.
Akamwambia hapana, mimi nitaendaje? Mimi nitaenda na akili yake, kwa sababu alikuwa mwanajeshi yule jamaa. Akawaza, sina bunduki, sina mizinga, sina nini, nitaenda kuwatua, nitaendaje? Nitaenda kuwafanya nini? Nitafanyaje? Bwana akamwambia ni kazi rahisi. Kwani una fimbo, una nini mkononi? Akasema na fimbo. Tupa chini. Akatupa chini, ikawa nyoka. Akamwambia mshike mkia, akamshika mkia, ikawa fimbo mkononi mwake. Akamwambia sikiliza, nimeanza kazi. Haleluya! Akamwambia Musa, nimeanza kazi, nitakutumia kwa viwango ambavyo wewe utakuwa Mungu kwa Farao. Haleluya! Wewe utakuwa Mungu juu ya watesi wako. Wewe utakuwa Mungu juu ya watesi wako. Haleluya! Wewe utakuwa Mungu kwa Farao. Haleluya! Haleluya! Yuko mtu anayehangaisha maisha yako, Bwana anaenda kukuinua. Wewe utakuwa Mungu juu yake. Utatenda mambo yasiyo ya kawaida. Haleluya! Utafanya mambo yasiyo ya kawaida. Haleluya! Miujiza ya Bwana itakuwa juu ya maisha yako. Bwana atakuongoza kwa viwango, atakupeleka mbele. Haleluya! Bwana akamwambia Musa, mimi niko pamoja na wewe. Wewe chukua fimbo nenda, mimi niko pamoja na wewe. Haleluya! Nasema tena haleluya. Bwana alimwambia nenda na hiyo fimbo, mimi niko pamoja na wewe. Haleluya. Wakati mmoja alimwambia Musa, kwani unanililia? Nyosha fimbo yako juu ya bahari. Come on. Hiyo bahari itaelewa kwa lugha yote, iwe ya Kiebrania, iwe ya Kiyunani, iwe ya Kimisri. Nyosha mkono wako, hiyo bahari itasikia, itawapisha. Haleluya. Kuna wakati unakuja majaribu yatakukimbia. Yaani ile sina hela itakutoroka. Ile sina hela itakutoroka. Ile sina hela itakaa mbali na wewe. Haleluya. Itakaa mbali na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Leo una marafiki watakutafuta, utakuwa nao mpaka wa akiba. Maana Biblia inasema maskini anatengwa na rafiki zake, lakini mtu mwenye pesa anajitwalia marafiki wengi. Kuna siku utakuwa nao, wengine wa chumbani, wengine wa sebuleni, wengine wa barabarani, wengine wa kwenye gari, wengine wa wapi, wengine wa kwenye biashara, utakuwa nao wa kutosha. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alimwambia Ibrahimu, Mungu alimwambia Israeli wakati mmoja akamwambia, utaoshwa miguu yako kwa siagi. Haleluya. Uko wakati ambao wewe utapakwa siagi kwenye miguu yako. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Utakula maziwa na asali. Bwana Yesu asifiwe. Kuna majira yanakuja utasahau matembele. Haleluya. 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 Itafika mahali na TRA watajua jina lako, maana kuna watu hapa TRA hawawajui. Maana unajua TRA kukujua kama huna hela. Maana mtakutana wapi? Ukiona TRA inatamka jina la mtu, maana yake anazo. Haleluya. Kuna wakati TRA watakuwa wanakujua. Nasema watakuwa wanakujua. Haleluya. Bwana anaugeuza uteka wa maisha yako. Haleluya. Nasema Bwana anageuza uteka wa maisha yako. Hebu fanya hivi kama una kitambaa. Bwana anageuza uteka wa maisha yako. Bwana anageuza uteka wa maisha yako. Bwana anageuza uteka wa maisha yako. Anageuza, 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 anageuza. Bwana anageuza. Haleluya. Bwana anageuza. Haleluya. Bwana anageuza. Ndio. Ndio. Haleluya, haleluya. Ninasikia neema ya Mungu na uwepo wa Bwana juu ya hapa mahali. Hapa ni mahali pa baraka ya maisha yako. Hapa ni mahali pa neema ya maisha yako. Kila ukuta uliojengwa na adui utabomolewa leo. Lusifero ataachia maisha yako. Majini ataachia maisha yako. Waganga wa kienyeji watatoroka, wataachia kila walichoshika. Ninakuambia wataachilia, wataachilia na maisha.
Sikiliza nikwambie, kuna kijana mmoja alikuwa chuo kikuu, naye alikuwa anawaza sana, anasononeka kweli, maana alikuwa anamaliza chuo kikuu mwaka huu. Haleluya! Alikuwa anahitimu chuo kikuu mwaka huu, alikuwa anasoma ualimu. Akaniambia, mchungaji, mambo yatakuwaje? Mbona hali iko hivi? Maana serikali haiajiri. Anasema alishangaa eti yeye alipomaliza tu chuo kikuu na Magufuli akaanza kuajiri. Haleluya! Na ngoja nikwambie, yeye jina lake limetoka katika ajira ambayo ilizuiliwa kitambo kirefu. Haleluya! Majira yamebadilika, majira yamebadilika. Wenzake ambao mwaka juzi na mwaka juzi ile walikuwa hawana kazi, wamekaa benchi, wakamwambia ndugu, maliza na wewe tuje tukae hapa. Yeye alipomaliza ajira imefunguka. Haleluya! Na wewe maisha yako yanaenda kufunguka. Kama waliongoja sana ni wao, sio wewe. Sikiliza, mlango unaenda kutokea. Haleluya, haleluya. Bwana anataka uwahi kwenye baraka zako, na kila mahali utakapofika kwenye mataa utakuta taa ya njano ndio inamalizikia kuzima, inawaka ya kijani manake endelea, inawaka ya kijani manake inaendelea. Taa zile nyekundu utaziona, hakuna mahali utasimama. Baraka ya maisha yako itaendelea, baraka ya maisha yako itaendelea. Hebu simama kwa miguu yako mahali ulipo sasa. Simama kwa miguu yako. Ninaona neema ya Mungu isiyo ya kawaida. Ninaona uwezo wa Bwana usio wa kawaida. Na mimi ninatamani leo uwe ni mtu mwenye imani ukamate. Leo ukadake hiyo neema ya Bwana. Ni siku yako ya kuinuka leo. Ni neema inayoachiliwa kwa jina la Yesu, ni neema inayoachiliwa. Ni upako unaoachiliwa kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Iko neema flexible kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Yule bibi ataachia maisha yako, ataachia maisha yako, ataachia maisha yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kila laana inaondoka kwenye maisha yako, inaondoka kwenye maisha yako, inaondoka kwenye maisha yako kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Achilia maisha yake, achia, achia maisha yake, achia. Ndiyo Bwana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila nguvu ya adui, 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 kwa jina la Yesu, kila nguvu ya adui, kila nguvu ya adui, kwa jina la Yesu, kila nguvu ya adui, milango ya giza, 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 milango ya kuzimu, milango ya kuzimu ikaachilie, ikaachilie maisha yako leo, ikaachilie maisha yako leo, ikaachilie maisha yako leo. Leo ni siku yako ya kufanikiwa, leo ni siku yako ya kushinda, leo ni siku yako ya kufunguka kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kila laana, kila kifungo, kila laana, kila kifungo, kila laana, kila kifungo, wale waliotorosha nafsi yako watakuachia, wale walioshikilia nafsi yako watakuachia. Kila mahali nafsi yako ilikoingizwa, kila mahali nafsi yako ilikopotezwa, kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, lazima waachie leo, lazima waachie baraka ya maisha yako, lazima waachie zaidi, lazima waachie kwa jina la Yesu, lazima waachie. Na kata minyororo yao, kila minyororo yao naikata leo, kila minyororo yao naikata leo, kila minyororo yao naikata leo. Achia kazi yake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hapa ni moto unatembea, hapa ni moto unatembea. Achia maisha yake, achia, achia maisha yake, achia, achia maisha yake, achia kwa jina la Yesu, achia, achia, achia maisha yake, achia, achia maisha yake, achia. Ndiyo Bwana, ndiyo, ndiyo, kwa jina la Yesu, ndiyo. Minyororo ya giza inakatika, minyororo ya giza inakatika.
Niongee na wewe. Nataka niongee na wewe. Kwa nini umemshika huyu? Kwa nini mnamshika? Njoo hapa, kwa nini unamshika? Kwa nini hutaki aolewe? Kwa nini hutaki aolewe? Kwa nini hutaki kufanikiwa? Achia maisha yake. Hapa hakuna roho itajificha, achia maisha yake. Kwa jina la Yesu, achia maisha yake. Ninakuvuruga kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Haya, achieni maisha yake, achia maisha yake. Wale waganga, achia maisha yake. Achia maisha yake kwa jina la Yesu, achia. Kila mahali ulikoshika. Kila mamlaka kwa jina la Yesu, hauna mamlaka. Hauna mamlaka. Wewe mama, achia huyo mtu. Achia huyo mtu. Wewe bibi, achia, achia, mwachie. Mwachie, achia maisha yake, achia. Haya, mwachie maisha yake, mwachie, mwachie, mwachie. Mwachie, ninapeleka moto juu yako. Napeleka moto juu yako, napeleka moto juu yako. Moto juu yako kwa jina la Yesu, napeleka moto. Napeleka moto, napeleka moto. Napeleka moto, napeleka moto mpaka hamtakaa nyumba hii naibomoa. Nabomoa nyumba yenu mliojenga, nabomoa. Nabomoa kwa jina la Yesu, ninabomoa. Ninabomoa, ninaangamiza kila matakwa yenu kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwa jina la Yesu, kila roho ya balaa, roho ya mikosi, roho ya kisirani, achia maisha watu hao. Achia maisha watu hao. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ondoka kwenye maisha yake, toka. Ondoka, ondoka kwenye, ondoka. Kwa jina la Yesu, ondoka, ondoka, nenda kuzimu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Achia. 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 Kwa jina la Yesu. Panda kwenye utosi wa kichwa. Kitu kama kivuli kinapanda kinaondoka juu. Kinapanda kinaondoka, hicho kivuli kinapanda kinaondoka. Kinapanda kinaondoka kwa jina la Yesu. Asante. Yeye mnayehangaika na huyu mtu. Na wauliza kwa nini mnahangaika na maisha yake? Kwa nini mnahangaika na maisha yake? Kwa nini mnahangaika na maisha yake? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini mnataka watumikie? Haya, ondokeni na agano lenu nalivunja. Navunja hilo agano. Navunja hilo agano. Hilo agano nalivunja. Hilo agano nalivunja. Hilo agano. Nalivunja hilo agano. Hilo agano nalivunja. Mwacheni. Mwacheni nayo mamlaka kuadhibu. Achia. Achia maisha yake kwa jina la Yesu. Inua mikono yako mbinguni sasa. Piga kelele, sema Bwana Yesu. Sema tena Bwana Yesu. Mlango wa neema. Mlango wa neema ukanifungukia leo. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Na wakati wa Bwana ukaanze leo. Wakati wa Bwana ukaje leo. Wakati wa Bwana ukatokee leo. Kwa jina la Yesu. Haleluya. Piga makofi makubwa mbele za Bwana. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Haya, achilia maisha yake. Achilia maisha yake. Suzana, achilia maisha yake. Kwa jina la Yesu, achilia maisha yake. Kwa jina la Yesu, achilia maisha yake. Achilia maisha yake. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hakuna giza itakaa ndani yako. Hakuna giza itakaa ndani yako kwa jina la Yesu. Hii ni majira wewe kuinuka. Hii ni majira ya kufanikiwa. Hii ni majira ya ushindi na neema. Hii ni majira ya ushindi na neema. Kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Kwa jina la Yesu nakomesha mamlaka yao juu yako. Na mamlaka kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Kwa jina la Yesu. Na leo unabomoa ule mkataba. Wewe baba, kwa nini unatoa watoto wako? Kwa nini unawatoa? Kwa nini unawatoa? Ah, huyo hata hutafanikiwa. Huyo hutafanikiwa. Mwachie dada yake, mwachie. Yule dada yake mwachie. Ah? Mwachie dada yake.
Hapana.
Mwachie kwa nini?
Kwa nini?
Tunamhitaji.
Leo utamwachia. Leo utamwachia. Leo utamwachia. Ule uganga wa yule baba na uchoma leo. Nachoma wa uganga, hakuna hata kibuyu kitakachosalia. Nina mamlaka ya kuuteketeza kwa jina la Yesu. Nina mamlaka ya kuuteketeza kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Kila mahali ilikuwa imetengwa nafsi. Haya, mwachieni. Mwachieni, mwachieni. Aondokeni. Toka. Aondokeni kwake, toka. Nimewaambia muondoke hapa, mjifiche. Hapa hamwezi kujificha, ondoka. Toka. Haya, mwachie, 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 mwachie. Mwachie, toka, toka, toka kwenye maisha yake, achia, achia, achia. Ondokeni, ondoka. Ondoka, ondoka, ondoka. Ondoka kwa jina la Yesu. Ondoka, ondoka. Ondoka, ondoka. Ondoka, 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 ondoka. Napeleka moto juu yako, moto. Haya, moto, moto, moto juu yako, moto, moto, moto. Moto juu yako, moto kwa jina la Yesu. Haya, moto, moto, moto. Moto, achia maisha yako, mwachie, mwachie. Mwachie, mwachie, mwachie. Mwachie, kwa nini mnaroga maisha yako? Mwachie. Haya, mwachie. Haya, mwachie. Wewe mwachie. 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 Mwachie maisha yake na funguo. Kwa nini unamshika? Kwa nini unashindana naye? Njoo hapa. Kwa nini unashindana naye? Kwa nini? Kwa nini unashika maisha yake? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Nakukamata. Nakukamata. Nakukamata leo. Nakukamata. Nakukamata. Haya, ama. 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 Aga. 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 Aga nenda. Aga nenda. Aga, aga, aga nenda. Aga nenda. Kwa jina la Yesu. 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 Amen. Nyoosha mkono wako hapa kwangu niyabariki maisha yako. Ninaachilia baraka wa Bwana juu ya maisha yako. Naachilia upako wa kufanikiwa na nguvu ya kutoka. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Naachilia upako wa kutoka wa maisha yako kuinuka. Wa maisha yako kuinuka. Yale mambo yalikuwa yamekwama kwenye maisha yako, kuanzia sasa unaanza kufanikiwa. Unaanza kufanikiwa. Natabiri kufanikiwa juu yako. Natabiri kufanikiwa juu yako, upokee kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Mahali ambapo ulikuwa huna kibali unaanza kupata kibali. Mahali ambapo ulikuwa dhaifu unaanza kuwa na nguvu. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, ninanena mema juu yako yapokee. Natamka mema juu yako yapokee. Natamka mema juu yako yapokee. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Pigie Bwana Yesu makofi.
Amen, amen, amen.
Haleluya.
Amen.
Hapa mahali ni pazuri.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amini utafanikiwa. Maisha yako yatainuka. Amen. Mungu akubariki sana. Sana sana. Yako ikatutangulie tunapoondoka hapa mahali, na nguvu yako ikatulete tena mahali hapa Jumapili ijayo na siku zile nyingine zote za katikati katika ibada zetu. Uwepo wako na nguvu yako Bwana ikatembea na kila mmoja wetu, na kila mamlaka ya giza ikazuiliwe katika wiki hii yote. Uwezo wa nguvu zako Bwana ukapate kumwandama kila mmoja, ukatutendee mema Bwana. Nafungua baraka katika maisha yao, na wabariki waingiapo na watokapo. Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini, na wote tuseme amen. Amen. Mungu akubariki. Mungu akubariki.
Narudi, nimekosa, natubu leo, natubu dhambi.
Si wakati wa kulala.
Windavyo baharini.